Kuna maziwa. Oh, ni juice imeisha. Hii labda kwa wageni, sio mtumiaji wa hivi vitu. Na apple juice, salad, mambo ya majani majani, carrot, yogurt. Hii ndo napenda sana. Unaweza ukajaribu Ben.
Tia mzigo. Mimi ndo fine.
Bafu, naoga, mambo mengine. Hapa kuna room ya kufua. Unajua wazungu
Ah, washing machine hiyo.
hawataki kazi nyingi yani.
Utumie jidola.
Haina ile kupiga mkono.
Ah,
Rahisi, unakuja unapiga mzigo hapa. Hii ni dryer. Kama ukishafua, sababu hawaamini kwamba jua linatoka kila siku, na jua ni shughuli kulipata. Napiga namna gani hapa? Baada ya muda kitu kimekauka. Piga pasi umalize.
public toilet.
Public toilet.
Chumba cha wageni huko.
Chumba cha wageni kuna nani?
Eh, hapo eleza chumba cha wageni.
Ah, hii ni room ya wageni. Mgeni yoyote akija kunitembelea.
Hata mimi mwenyewe.
Hata wewe ukija unalala.
Ngoja hivi. Hii room ya wageni, wakija wageni wangu, hata nyewe kwa sababu ni wageni wangu, nafikiri hapa ndo mtakapopumzika. Basi ngoja tuendelee na nani nyingine. Nirudie tena.
Hii ni room ya wageni. Mgeni yoyote akija kunitembelea, hata nyinyi kwa sababu ni wageni wangu, hii ndio sehemu ambayo nitapumzika. Ngoja tuendelee na mambo mengine. Huku ndo room kwangu.
Huku ndo Ikulu, sio? Ikulu iko ghorofani.
Hapa kuna, kabla ya kufika room kwangu, kuna room ndogo ambayo kwa ajili labda ya familia, watoto. Chakula ambacho napenda kupika sana ambacho ni rahisi na hakichukui muda mrefu ni tambi. Unacheka nini? Mzigo hapa kuna dakika 0. Chukua zaga ile ule
Mpe Dauda.
uone maajabu hapo.